Bwana, ilikuwa kama ngekewa mimi kufika hapa leo. Ile mishe imetiki kama ngekewa. Najua unafahamu fika kwamba ngekewa ni bahati. Je, unajua maana halisi ya neno hili? Hivi unajua kwamba ngekewa ni kiumbe? Swali ni je, kwa nini watu wamehusisha jina la kiumbe huyu na hali ya bahati? Nijuze ya UoI TV inakujuza yote haya. Mimi naitwa Heri Titus, nifuate. Ngekewa ni mnyama mwenye sifa nyingi sana, kitaalamu huitwa kapibara. Mnyama huyu ana ukubwa wa sentimita 134, lakini uzito wake unakadiriwa kuwa kilogramu 66. Bwana, ngekewa anapatikana kwa wingi katika bara la Amerika ya Kusini. Unaona bwana, lakini mnyama huyu ndiye anayeongoza kupendwa zaidi na wanyama wenzie huko msituni. Kwa kifupi tu, ngekewa ana sifa zifuatazo. Ngekewa hupenda kuishi sana kando kando ya mito, kana kwamba akipata tatizo ngekewa hukimbilia kwenye maji. Ngekewa ana uwezo wa kuzamia maji kwa dakika 5 bila kuibuka. Binadamu wa kawaida hawezi kufanya vitu hivyo. Bwana, ngekewa ana uwezo wa kuongea lugha za wanyama wengi zaidi msituni. Ashumu kwamba wewe pia ungekuwa unajua kuongea lugha za mataifa mengi zaidi ingekuweje? Ojeni hau Kichina hicho. Kwa hiyo hata mimi ninaweza nikawa ngekewa, eh? Sawa bwana, lakini ngekewa pia ana sifa ya kipekee kwamba ndiye mnyama anayeweza kupiga stori na simba, chui na wanyama wengine wengi wakali zaidi msituni. Huyu ni ngekewa mwenye sifa zake bwana. Inasadikika kwamba mnyama huyu hakifa ngozi yake haiozi. Huyu ngekewa. Na wataalamu wanasema endapo ngekewa akitumiwa kama dawa, basi inaweza ikawa ndiyo tiba sahihi kwa wanaume wenye matatizo ya nguvu za kiume. Hakika huyu ni ngekewa, na ndiyo maana bahati ikawa ngekewa. Je, mtazamaji wa UoI TV, hautaki kuwa na bahati ya ngekewa? Pengine leo kunitazama hapa ilikuwa kama ngekewa. Sasa cha kufanya, subscribe UoI TV kisha bonyeza kile kikengele pale ili nijuze ijayo isiwe kama ngekewa. Nijuze, tunakujuza.